Zangu Waislamu, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, popote mlipo mnaponitazama na kunisikiliza. Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Kabla sijafafanua lolote katika wito wetu wa leo ukumbini hapa, naomba nianze na mtiririko au mlolongo huu wa T6. T6 kwa kusema, Watanzania wenzangu, rais wetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, T ya kwanza tumpongeze, T ya pili tumuombee, T ya tatu tumuunge mkono, T ya nne tumshukuru, T ya tano tumsaidie, na T ya sita tumshauri. Kwa hiyo Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan tumpongeze, tumuombee, tumuunge mkono, tumshukuru, tumsaidie na tumshauri. Tusimkwaze wala tusimbeze. Tusimkwaze wala tusimbeze. Ndugu zangu wanahabari, mnamo tarehe 12 Oktoba 2021 nilizungumza nanyi katika ukumbi huu huu kuhusu janga la Uviko 19 na nikawagawia tamko langu. Katika ukurasa wa 3 wa tamko langu hilo nilisema, na nanukuu kurejea kipande kidogo ambacho nilisema siku hiyo. Hivyo wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huo ni uchochezi na ni kuvuruga amani ya nchi. Hivyo tunapaswa tusikae kimya, tuwakemee hao, tuwakataze hao kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Nukta hiyo muhimu ambayo leo nimeirejea tena, wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kipengele hicho kitofautishwe kati ya kuwashawishi watu kuondoa imani kwa rais na kati ya kutoa maoni yako unavyoona kwamba hili ni bora zaidi kuliko hili. Vitu viwili tofauti. Nukta hii inachokemea, wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huo ndio uchochezi na ni kuvuruga amani ya nchi. Hivyo tunapaswa tusikae kimya, tuwakemee hao, tuwakataze hao kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Mwisho wa kunukuu. Kipengele hiki kinamkataza kutoa maoni, sio sahihi. Kutoa maoni ni moja katika uhuru ambao Mtanzania kapewa na katiba yake, ila anayatoaje hayo maoni? Kwa heshima gani? Kwa nidhamu gani? Kwa taratibu gani? Mahala gani? Wakati gani? Ndugu wanahabari, ninaposema T6 kwa maana ya kwamba tumpongeze, tumuombee, tumuunge mkono, tumshukuru, tumsaidie na tumshauri Mheshimiwa Rais, huu ndio uungwana. Huu ndio uungwana na ubinadamu, kwa kutambua utendaji wake uliotukuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uungwana ukitambua kazi nzuri anayoifanya kiongozi wako, uungwana ni kusafiri na hizo T6. Ubinadamu ukiitambua kazi nzuri anayoifanya kiongozi wako, hasa kiongozi mkuu wa nchi, uungwana unaziangalia hizo T6. Kwa sababu muungwana ni yule ambaye jicho lake linaangalia sawasawa, kikiwa kizuri anakipongeza, kikiwa na mapungufu anakirekebisha, huku akizingatia nidhamu ya anayemrekebisha na cheo na heshima ya huyo anayemrekebisha.
Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii adhimu kuwaomba Watanzania wote tumpongeze sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo matano. Nachukua fursa hii adhimu kuwaomba Watanzania wote tumpongeze sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo matano. Eneo la kwanza ambalo tumpongeze, tuchukue zile T6 tuzivishe hapo. Eneo la kwanza ni hili tatizo lililozuka la upandaji wa bei ya nishati ya mafuta. Eneo la upandaji wa tatizo la bei ya mafuta. Narudia kusema, nachukua fursa hii adhimu kuwaomba Watanzania wote tumpongeze sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo matano. Eneo la kwanza, tatizo la upandaji wa bei wa nishati ya mafuta, na kuwakumbusha Watanzania kwamba kwanza tuelewe kwamba tatizo la upandaji bei wa nishati ya mafuta si tatizo la kitaifa, kwa maana ya kwamba si tatizo la Tanzania pekee ambalo ni tatizo letu ambalo tunalo humu ndani peke yetu peke yetu, tukilinyoosha lishakaa sawa. Tatizo haliko hivyo, bali ieleweke kwamba hili ni tatizo la kimataifa. Kuna nchi nyingine nyingi zipo katika mapambano ya kutafuta utatuzi kutatua changamoto hii. Lakini kwa hapa kwa Tanzania tumemshuhudia Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan akichukua hatua. Tena kwa wale ambao wanafuatilia, tulipata kuona mkutano uliofanyika usiku usiku, akichukua hatua kwa serikali, na hatua alizochukua yeye ni kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 na kuielekeza wizara husika na mamlaka zinazosimamia suala la nishati ya mafuta kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu kuwepo kwa unafuu katika bei na upatikanaji wa nishati hiyo. Katika hilo la kufikia mahala kwamba anakaa na wenzake kutafuta utatuzi, wamepata njia elekezi, anatuelekeza, anatupa tamaa na faraja kwamba kuanzia mwezi Juni kuna unafuu. Tuchukue zile T zetu 6 tuziweke pale, tumpongeze, tumuombee dua, na kama kuna mahala pa kumshauri tumshauri, lakini tutambue basi kwamba tunaye kiongozi ambaye anajali kile ambacho sisi kinatuumiza, tunaye kiongozi ambaye anathamini vilio vyetu. Eneo la pili, swala la kupandisha mishahara ya watumishi wa umma, na lenyewe amelifanya kwa usalama mkubwa na kwa utaalamu mkubwa kiasi cha kupandisha mshahara wa kima cha chini kwa asilimia 23.3 na kupunguza baadhi ya kodi za makato kwa wafanyakazi, jambo ambalo halikufanyika kwa muda usiopungua miaka 6. Basi katika hilo pia chukua zile T zako 6 alafu weka pale. Ukishaweka pale, lete mishahara, lete ilivyopanda, na lete mfumo aliyoutumia yeye ambao kwa hakika ndio unaoitwa uongozi. Sisi huku katika dini tunaita wa amruhum shura bainahum. Mambo yao wao katika uongozi ni kushirikiana kati yao. Na pamoja na kwamba kiongozi urais ni taasisi, lakini bado ametaka atengeneze ushirikiano tena wa kuonekana, Watanzania wajue kwamba kuna watu wametafakari, wamesikiliza, wamejadili, na sasa bwana, asilimia ambazo hazitatuumiza na Mtanzania atafaidika na nchi itakwenda ni hizi hapa. Wewe tu uongozi shirikishi. Chukua zile T6 ziweke hapo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais sana sana sana, na pia tumuombee Mungu sana sana sana. Eneo la tatu ni mfumo wa kuendea utatuzi wa changamoto za kisiasa nchini. Mfumo wa kuendea utatuzi wa changamoto za kisiasa nchini kwa kuunda kikosi kazi kilichowashirikisha vyama vingi vya siasa na viongozi kadhaa ili kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia. Changamoto hizo ameamua kutaka kuzimaliza au kuzipunguza kwa mfumo huo.
Tumeangalia tangu mwanzo, ni kiongozi anayependa ushirikiano, ni kiongozi asiyetawaliwa na mimi mimi mimi, ni kiongozi anayetawaliwa na Utanzania, na Utanzania maana yake ni ushirikiano. Huu ni ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa basi Watanzania tuchukue zile tii zetu tuweke pale, tukikumbuka tu kwamba kuna wenzetu wanakaa kukaa wanakusanya maoni au wenzetu, na yale maoni wanaoyakusanya baadaye watampelekea Mheshimiwa Rais. Na tumeshaanza kuona hapa, tumeshaanza kuona kwamba kumbe hii tabia njema hii ya kupenda kutatua changamoto kwa kuzigawa na kushirikiana akili nyingi, kisha yeye anakubali, kumbe hii ni hulka yake. Kwa huyu ni kiongozi mwema ambaye hakuna haja ya kumkashifu na kumsema vibaya, zaidi ya kubeba yale ambayo unaona ni maoni ukayafikisha mahala panapostahili kupelekwa hayo maoni. Eneo la nne ambalo tumpongeze Mheshimiwa Rais ni ubunifu wake wa kutafuta watalii. Kutafuta watalii kwa kuhamasisha utalii na kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kwa mfumo wa kuandaa filamu maalum ambayo inajulikana sasa kwa jina Tanzania The Royal Tour. Tumpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais Samia, kwani ametutengenezea mtaji endelevu. Kwa kama ni tangazo la kibiashara, maana yake itakuwa ni tangazo ambalo ni endelevu.